Kubwa kumbukumbu kwamba Abby pia aliungana na Watanzania wengine kwenye tukio hili ambalo limeumiza wengi sana sana Kariakoo. Zidi kuwaombea ndugu zetu, lakini pia tunawaona watu tofauti tofauti wanafika hapa, tuzungumze nao. Abby,
Hi.
hongera sana kwa kuungana na Watanzania wengine
Yeah, asante. Ni kitu kidogo lakini at least itaweza kusaidia watu, a few people, yeah.
kabisa. Hii taarifa kwa watu wengi imewaumiza sana sana, lakini kwa upande wako pengine experience yako, labda uliwahi kufika Kariakoo na nini?
Yeah. Yeah, I think it's a place ambao watu wengi they come here for their work. Yani vijana kama mimi pia ambao wanapambania ndoto zao kama mimi, waking up, coming to Kariakoo. Kwa hiyo mimi nawaza tu kuna mama moja, yani let's say kama mama yangu tu au baba moja anakuja yani kupambania his life na maisha ya watoto wao, au kijana kama mimi pia, that came and it happened, ni kitu ambayo mtu huwezi kujua, yani huwezi kutegemea, it just happened.
Mm. Mm. Mhm.
It's a tragedy. Kwa hiyo it's just really sad na unajua ni kuna msemo ambao waga wa Tanzania tunasema kwamba umoja ni nguvu na kutenga ni udhaifu, yes.
Mhm. Nguvu. Mhm. Utengano ni udhaifu.
Kwa hiyo I think it's very important kwenye muda kama hii sasa kama Watanzania, kuungana mikono tu, kwa sababu kama wasanii pia tuna post, lakini nilitengeneza post lakini nikasema yani kama post is not, sio mbaya, lakini kama nina uwezo wa kufanya hata kitu ndogo, kufika pale and kusaidia in any way ambayo naweza, then it's important kuweza kufanya hivyo, yeah.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Umeleta katoni ngapi za maji?
Vizuri sana.
Nimeleta carton 100 tu, so it's like I said, ni not something so big, lakini it's something that you can, unaweza kusaidia, mtu mmoja mbili, yeah.
Ni kikubwa, ni kikubwa. Mhm.
Abby, umeleta maji peke yake au kuna kitu kingine ulicholeta?
No, nimeleta tu maji, and of course I think maombi ni kitu kikubwa pia, kufika hapa nilikuwa pia na familia yangu, my manager na mama yangu, so pia to just kuungana na watu pia, sio tu kwa kuleta kitu, lakini kwa kuomba maombi, I think is something that's really, really important.
Yeah.
Watu ambao they're still stuck there na watu pia ambao wametoka but they're not doing very well, kuendelea tu kuwa hapa kwenye maombi yetu.
Mhm.
So is it a single day event or will you be coming to see the victims? Maybe.
Yeah, I mean, I think ni kitu ambayo hata it's not a one day thing. Like tumepata taarifa jana, lakini bado leo it's still ongoing and tomorrow hata kama kuna watu that are wameokolewa, bado they'll need matibabu, watahitaji kupata msaada pia hata ya kisaikolojia, ya afya ya akili kwa sababu ya ile trauma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kitu ambayo haitaisha siku moja. Kwa hiyo tukiweza kuendelea pia kuja ama hata kuendelea kuona nini tunaweza kufanya, it's really important. Tusiishie tu in one place. Yeah.
Labda umefikiria labda kwenda kuwaona na wale ambao wako hospitali ambao wamepata nafasi ya kuokolewa?
Abby, kama msanii
Yeah, like I said, it's ni kitu ambayo it's an ongoing thing. Kwa hiyo nikipata muda kama leo, it's something ambayo I think it would be important I'd like to do, yeah.
Abby, kama msanii, ni lipi ambalo pia umejifunza kutokana na tukio hili, kwa sababu ni kitu ambalo limekuja kama accident, watu hawafahamu pia hivyo, lipi hasa una lipi la kuzungumza kwenye jamii na kujifunza?
I think ni kitu tu kwanza always to remember kukabidhi siku yetu na maisha yetu mikononi mwa Mungu, kwa sababu unaweza kuwa unatoka nyumbani hata kwenye gari au sehemu popote, unajua accident inaweza kutokea. Kwa kukumbuka tu kwamba maisha yetu sio yetu pekee, yani it's not our own, our life iko kwenye mikono ya Mungu, so to just be grateful kila siku, lakini pia kuendelea to just pray kwa God's protection upon our lives, lakini pia kuweka watu wetu karibu. Kwa hiyo inaweza kuwa sio wewe, lakini kuna mtu that you love ambao, like life is short, you know what I'm saying?
Mhm.
Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo we think about kwenye hizi muda that we should just keep in mind.
Haji Manara amefika hapa na akashauri kwamba wasanii wasiishie tu kupost, lakini wafike eneo la tukio.
Yeah, kabisa.
Wewe ushauri wako kwa wasanii wenzako?
I think ni tusiishie tu kupost. You get what I'm saying? I think watu wengi wanapost tu, yani mradi tu kusema post, lakini kama kuna kitu unaweza kufanya, hata kama sio maji katoni 100, hata kama ni 50 ama 10, au hata ukija hapa ukasaidia na kitu chochote, like it's important kwa sababu hii ni kitu janga ambayo hajapata tu watu ambao wameumizwa, imetupata Tanzania, yani Watanzania wote.
Nzima. Mhm.
Kwa kama wewe ni Mtanzania uko hapa nchini, unaweza kufanya kitu chochote, it's important, kufanya hivyo.
Abby, unazungumzia wasanii lakini hauna wasanii ambao ni marafiki zako?